Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, moja kati ya story ambayo kwa sasa inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada Sishikiki Sikamatiki kuweza kufanya surgery ya muonekano wake wa uso, pua na kila kitu. Unaona bwana, hasa hii pua ameichonga kweli kweli. So watu hapa kila mmoja amezungumza lake kutokana na hii surgery ambayo mwanadada Sishikiki Sikamatiki ameweza kuifanya. Na kama hapa CarryMastory amekuja na kuposti video hapa ya Sishikiki Sikamatiki na kusema kwamba mrembo wetu Sishikiki kafanya surgery nyingine ya pua. Dadangu Sishikiki, mbona unajiharibu tena? Wanawake tunahangaika jamani, pua yako ilikuwa nzuri mno, umeenda kuiharibu why? Huyu akasema pia kwamba kawa kama kuku mwenye mdondo na anaonekana hajapona vizuri, kuna viji maumivu vinamramba kwenye koo. Anasema kwamba ila all in all, si anapata pesa. Nikipata pesa naenda kujichubua mwili mzima. Pua ikivutwa mno hiyo, nadhani itabomoka huko mbeleni. Huyu akasema pia kwamba when surgery went wrong, amekuwa kama nyau. Miaka 10 ijayo tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza mazombi. Na kuombea unayesoma ujumbe huu, Mwenyezi Mungu akupe elimu yenye manufaa, riziki njema na vitendo vinavyokubalika. Kafanya surgery ya pua na facelift, macho yamekuwa kwa juu kama paka. By the way, kila mtu afanye kila apendacho. Kama kwake kaona ni sawa, basi atajua mwenyewe, maana hatujamchangia hela ya kufanyia surgery. Kuna picha yule dada ili trend sana Instagram, amefanya surgery ili afanane na paka. Ndo namfananisha na Shikiki na Sishikiki. Manunu si manunu jamani, amekuwa kama amekuwaje jamani? Alikuwa mzuri sana huyu dada. Allah, tunakuomba japo tupate pesa za mtaji tu, hatupati. Allah, tunaomba japo tupate pesa ya mtaji tu, hatupati. Wenzetu wanapata hadi za sajali ya Allah. Nazidi kukushukuru kamwe sitakukufuru Mola wangu.